Karibuni katika somo hili hapo hilo. Hii ni trick tunakupa katika upande wa Photoshop. Tumeanza na text effects, tunakufundisha effects mbalimbali ambazo zinatumika katika mwandiko. Tumeanza na gold effects na effects nyingine, na tutakupa zingine na zingine. Leo tuchukue hapo hiyo mwandiko wangu, nataka niweke on fire, huko ndani ya moto, in fire. Utajua mwenyewe, utaongea mwenyewe kama ni in, kama ni on, mimi sielewi. Tupo kwenye Kiingereza, tupo kwenye Photoshop, mambo ya graphic designing. Tuanze kazi basi na kuchukua muda, sababu video yetu huenda ikawa ndefu kidogo. Nitafungua kazi mpya kama kawaida, nitaandika new, nitachagua ninayohitaji. Hii ni kwa ajili ya itakuwa ni kwa ajili ya web, kwa setting iliyokuwepo hapa ndio hiyo inahitaji. Nitabonyeza okay, kazi yangu yapo. Inaruhusu kubonyeza control O au control 0. Sio control O, ni control 0. Nimejaza screen. Nitakuja nitachagua mwandiko. Kitu cha mwanzo kabisa, hii ile yangu ya mbele nitaifanya iwe nyeusi ili nione kinachoendelea. Kwa nitakuja hapa nitachagua rangi nyeusi, take okay, nitabonyeza hivyo. Kwa nimeweka rangi nyeusi. Kinachofuata baada hapo ni kuandika. Nitaandika, mimi nimeandika moto. Moto. Sio maneno yaonekani kwa sababu rangi sio. Kwa nitachagua rangi ya kuandikia, labda rangi yote, sio lazima unifuate mimi wewe upate tabu kutafuta rangi gani ya kuandikia. Andika rangi yote pap. Mimi nimeandika rangi hapo, na mwandiko pia weka mwandiko wote unaotaka wewe. Kila kitu kita change automatically huko mbele. Nimemaliza kuandika, nitakuja sasa kuseti hivi vitu mbalimbali. Fungua layer katika hii moto wako hii ya KFX, ambazo ndio effects ambazo zitabadilisha mwandiko wetu mpaka kufikia kwenye muonekano wa moto kabisa umelipuka. Bonyeza okay. Bonyeza mara mbili hapa ili kufungua blending option. Tutatumia kitu kinaitwa outer glow. Katika outer glow chagua rangi ya nyekundu. Hii ni rangi nyekundu nimeichagua. Iweka, bonyeza okay. Na katika blend mode utaikuta iko normal, utaikuta utakavyoikuta, chagua screen. Mimi nimechagua screen. Hii hapa ni screen, na speed unaweza ukaset unavyotaka, lakini mimi nimechagua namba 6, unaweza kuweka 7, 10, 20 kama unavyotaka, 9, na hapo teka isizidi 20, mwisho 15, au pia unaweza ukazidisha kama unavyotaka. Yani zidisha huku naangalia ili uone size ambayo unahitaji wewe mwenyewe. Umeona, hii yote ni itakusaidia kwenye kazi huko mbele. Mimi nitaweka labda no problem hata 24, nitabonyeza okay. Sibonyeza okay kwa sababu bado hapa nitakaa sana. Kwa nitatoka hapo, nitaachana na hiyo. Tumebadilisha vitu viwili tu katika mode. Opacity kama iko chini weka 100, usisahau, na rangi nyekundu. Tumemaliza. Kitu kingine tutakuja kwenye color overlay. Hapa tutaweka rangi ya orange ambayo kama imefifia fulani au tunaita brown imekoza. Kwa weka rangi hiyo hapa. Hii ni orange kama imefifia, ni orange ambayo imefifia. Iweke hiyo, bonyeza okay. Opacity hapa iko sawa hivyo kamili, na katika upande wa blend hakuna chochote cha kubadilisha, tutaacha hivyo hivyo normal. Tutaongeza nini? Sisi tunacheza na effects tu mpaka tuone tunachokihitaji. Mpaka hivi sasa, angalia mwandiko wetu umechange rangi. Angalia kama hii rangi unaona uipate vizuri au umesahau nilikwambia nini, andika herufi CD, andika 7 E namba 2 na E tena. Ndio hiyo tumepata, umeona ni orange ya kama imenani fulani imepauka. Njoo chagua na sudden, hapo tumemaliza. Ukimaliza setting hizo hapa kuna chochote, chagua na sudden, njoo kwenye sudden, weka katika rangi, weka damu ya mzee. Hii ni rangi nyekundu, ni damu ya mzee. Umeona hii set. Pia hivyo hivyo umesahau katika upande wa damu ya mzee, umeshindwa kuitafuta, umetafuta, umekosa, njoo hapa andika 872, alafu weka D, nimeweka D 0 na mwisho weka namba F. Nitatengeneza damu ya mzee, mwambie okay. Mpaka hapa nimemaliza katika upande wa color. Kinafuata nini? Katika upande wa distance, tengeneza distance unayohitaji. Mimi nimeweka hapo 6, unaweza ukazidisha, ila 6 ni mzuri. Nimeweka hapo 6 hata 8, no problem. Katika upande wa size, kuza kama unavyohitaji wewe mwenyewe, unacheza na Angalia huku wakati unafanya badiliko, angalia huku kwenye kazi yako ili uone unafanya nini. Unaona? Kwa kuuza mpaka huo hali fulani ionekane ya moto moto imeingiliana. Kwa mimi nitaweka mpaka hapo. Tabia okay. Opacity ipo kamili, na katika upande wa blend weka multiply. Tuimaliza kabisa, tutamalizia kwenye kitu kinaitwa inner glow. Hapa tumemaliza, weka inner glow. Set hizi set katika hizi namba za hapa, set unavyotaka mwenyewe. Inner glow tutaweka rangi hapa, hii ni ya njano, lakini kama imejiachia fulani, yani imepauka. Na kama utaikosa basi andika namba hizi hapa hizi, usije kupata tabu pale, oh imekuwaje. Andika E namba 5, sio S namba 5, alafu andika C, andika 23B, 23B. Hizo ni rangi ambazo tunazihitaji katika kazi yetu hii. Angalia namba 5 hapa kuna C hapa, nimeiacha C, imetengeneza rangi, si hata rangi hiyo. Tunahitaji rangi ya njano ambayo nimeona. Kwa hapa kuna E5C 23B. Ombe okay, katika rangi tumemaliza. Kuna nini kichobaki hapa? Opacity iko sawa. Katika upande wa blending chagua color dodge. Unaweza kuikuta iko normal, ukaikuta unataka mwenyewe ulivyoiset mara mwisho, chagua color dodge hii hapo. Nini kingine? Katika upande wa size unaweza kuzidisha unavyotaka na unaweza kaiacha. Mimi nimechagua, unaweza kaandika namba 10, ni mchanganyo mzuri, sio zaidi hapo. Bonyeza okay. Hapa nimemaliza settings hapo. Kwa tumeseti vitu vitatu, vitu vinne. Kuna outer glow, ni glow ya nje. Kuna overlay, tumeweka rangi maalum. Tuna satin na inner glow, glow ya ndani. Bonyeza okay. Neno langu ile hapo limetimia. Kuna effects ambayo nataka tuifanye. Ili tuifanye effects, inatakiwa neno letu litoke katika mfumo wa kawaida liwe ni neno ambalo si la kueditika, yani sio la kuweka pen ukaandika. Kwa hapo tutaset, kwa vile tunataka ile faili tukutumie baadaye, ulitumie kama utashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa tutaseti, tutalifanya iwe smart object. Unaruhusiwa kufanya rasterize, yep. Chagua rasterize layer au convert smart object. Mimi nitatumia smart object kwa sababu smart object inakuruhusu kuedit hapo baadaye. Pap. Kwa watu ambao tunatumia mafaili na wajua na edit vipi, ni hivi. Hii ni smart object. Kuedit unakuja hapo na right click, unaambia edit contents. Ikifunguka hapa, tumia pen kama kawaida, andika unachotaka kuandika. Umeona? Kwa hiyo inaruhusu kufuta, inaruhusu kufanya unachotaka. Wakati unakata, kwa vile wewe umeedit, nitabonyeza okay. Kwa vile umeedit, wakati unakata utamwambia yes. Kwa vile mimi hapa si edit, mimi sipo kwenye kuedit, nimekuonyesha tu mfano kuedit smart object. Twende katika kitu ambacho kinafuata hivi sasa. Maana yake sijafanya kitu chochote, nimebadilisha tu maandishi yangu yawe smart object kwa lengo baadaye tutakuja tuweke kitu ambacho kitatuhitaji mwandiko wetu uwe katika smart object. Nini kinahitajika? Sasa hivi twende kwenye filter. Tunahitaji tuweke ncha ncha za moto onekane kama ni moto kweli. Ncha hizi unaweza ukazipata kupitia kidole hapa. Unaona eh? Smudge tunahitaji, lakini sasa tutumii ombi lake kubwa zaidi, ndio tutumie filter, mwambie liquify. Nikija hapa nitafanya tutumie kidole hiki. Hapa kuna vifaa vingi unaweza kuvitumia. Sema sisi tutatumia kidole tu, lengo letu tunataka tuweke ncha ncha hapa. Punguza ukubwa wa nini brush yako kama unavyohitaji kidude. Kwa njoo hapa cheza. Umeona atengeneza ncha ncha. Kwa hizo ncha anatengenezaje? Moto unapoelekea kama unavyohitaji, moto unaelekea wapi? Kwa maana wewe ndio ambao unatengeneza. Kwa kwangu mimi hapa moto unafanya kana kwamba unaelekea huku, unaelekea kushoto. Umeona? Kwa hiyo huko utatengeneza unavyotaka mwenyewe, uelekee kulia, uelekee wapi, hamna atakaye kufundisha. Hapo kwa nitawekea na hapo pia, nitawekea na hapa. Nimaliza, bonyeza okay. Okay. Umeona, tengeneza asilimia fulani ya moto. Bonyeza Ctrl J ili kufanya maneno yako ya mawili. Select neno la chini, njoo hapo mwambie bwana filter, mwambie blow. Katika blow blue wewe somo unavyojua mwenyewe. Gaussian blue au blow. Hii set iweke sawa ili ionekane mfumo fulani kama yani hamna mtimko mtimko, iwe soft. Bonyeza okay. Kwa watu ambao wanasoma designing katika upande wa retouch tunatumia sana Gaussian blur Sababu ina umuhimu sana katika upande wa kuweka soft ngozi. Tumalize upande huo wa kuseti hayo maandishi yetu. Nini kimebaki hivi sasa? Select ile yako ya juu, hii text ya juu kabisa. Weka picha mpya, ingiza picha. Moto ni picha umedownload. Hiyo picha ipo chini hapo, kama utaikuta au utapata tabu kupata picha ambayo unaona moto wake uko sawa na unavyohitaji. Picha hii hapo. Hapo iseti ili uone vizuri, unaweza ukafanya hivi, punguza opacity kwa sababu maneno yanatakiwa yakae ndani ya moto ili uone unachokifanya vizuri. Kwa moto wangu hapa, kwa mfano moto wangu mimi vizuri, moto wangu hapa umeanzia hapo vizuri. Zidisha opacity iwe ile ile 100. Njoo hapo tutatumia nini? Hapo tutatumia kitu kinaitwa mask. Kwa hapa tutengeza mask, tengeza mask hapo pap, kwa sababu hii mask tutaitumia baadaye kwenye kazi mbalimbali. Chukua copy tena ile neno, bonyeza Control J, halafu hilo neno ulichukua sasa hivi liweke huko juu kabisa ya mask. Lengo letu ni nini? Itatusaidia hili neno kuficha aibu wakati tunatengeneza mask. Njoo kwenye mask yetu hii, bonyeza Control I. Control I maana yake inafanya kinyume kinyume. Kwa hiyo hapo nimeficha effects ya moto kabisa, yani moto huu nimeuficha kana kwamba haupo. Yani maana yake nikitoa hapa hamna tofauti, umeona kana kwamba upo. Alafu nakuja natumia brush kuweka moto sehemu ambazo mimi ninahitaji. Tumia brush pap, halafu cheza. Kwa vile hapa nilificha rangi nyeusi inatoa, kwa mimi sasa hivi nitatumia rangi nyeupe ambayo ni hapa. Hii ni mask. Hujasoma bado masomo ya Photoshop, hapo chini kuna link, ingia kajiunge kule, tunafundisha hivi sasa. Kuna watu wanamaliza. Nakuja hapa sasa natengeneza effects ya moto. Kivipi? Futa sehemu ambayo nahitaji kuwa na effects, umeona? Kokota. Kwa vile mimi nataka moto wangu uelekee huku, kwa mimi hapa ndio ufanya kana kwamba umeelekea huku. Umeona? Hii ni fire. Moto wangu hapo. Nataka kuzidisha zaidi au uzidishe huku juu, kwa sababu hii ni picha ilikuwa hapo, si sawa. Moto wangu hapo. Unaruhusiwa pia hii picha kama unaona imekula upande mmoja, unaweza ukifanya hivi. Nisogeza kwa sababu picha nikishika hapa naruhusu kuisogeza. Moto wangu hapo. Turudi kwenye brush. Hapa nitaweka X, X maana yake kubadilisha rangi kutoka nyeupe kuwa nyeusi, ili nitoe baadhi ya aibu ambazo mimi naona hapa hizi ni aibu sizihitaji. Kwa moto wangu hapo, unaona neno langu li hapo. Tabonyeza X tena ili kutengeneza moto upande huo. Neno langu li hapo. Hii ni fire au hii ni effects ya moto. So lazima ijae sana, unaweza yani hapa tumetumia mask ili wewe upate option ya kuseti moto kama unavyohitaji. Kwa nami hapa na seti moto kama unavyohitaji. Umeona? Moto wangu hapo. Hapa sijaweka kitu chochote hapa, kwa maana sina haja. Naacha hivyo hivyo. Hii ni zile outer glow ambayo niliweka, unaona size ilikuwa kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaseti, ukitaka utapunguza kidogo, ukitaka utaacha hivyo hivyo. Neno langu li hapo. Neno linawaka moto. Tumemaliza? No, hatujamaliza sababu hii kazi lazima mtu akija aone kweli hapa moto umewaka leo. Hapa leo moto uliwaka. Kwa utakuja hapa chini, select ile ya chini, bonyeza pap, chukua brush, weka rangi nyekundu. Rangi nyekundu kabisa, pap. Rangi nyekundu ile yenyewe nyekundu. Hii hapo. Pap, ndio hapo, kuza ili dude. Kuza. Right click, kuza right click, maana mwingine ataniambia nakuzaje. Uki right click inakuonyesha size, kuza. Kwa nitakuja hapa. Nataka niweke effects hapo. Pap, kwa neno langu si ndio hili? Sasa nika right click kote pia lichukue layer yote kwa sababu hii effects ni muhimu. Pap, hii hapo. Nitapunguza ukubwa ili baadaye sije kanipa tabu. Alafu nitakuja hapa katika hii brush yangu nitengeza layer mpya ili brush kama itaniharibia kazi yangu niweze kufanyaje kuitoa. Nitapunguza opacity ili isiwe imeiva sana hiyo hivyo. Umeona? Kwa mbali, yani sio moja kwa moja. Inakuruhusu brush kutembea nayo, umeona? Inaruhusiwa kuitembea, kuitembeza, umeona? Tumemaliza, tutakuja kutengeneza kitu kimoja hapa kinaitwa, tutaongeza mwako wa moto wetu. Mwako katika kila kitu unaweza kuweka juu, tukiweka sehemu yote vile unaweza kuweka juu na unaweza kuweka hapo.
Fungua, mwambie bwana nataka hue and saturation. Hue and saturation inafanya kazi ya kuongeza mwako katika moto, katika kila kitu, yani kukoza rangi. Tacheza na umeona? Unaona moto unawaka wewe? Moto umeiva kweli. Hapa anabadilisha rangi ya moto wangu kama nataka uwe na rangi fulani, umeona? Yaani moto umelipuka, moto mkali. Umeona moto mkali huo unawaka. Nimechange kupitia hii sehemu. Kimaliza nitaambia bwana okay, lakini moto wangu mimi naona nataka uwe ule mwekundu moto hapo. Nikata tu pap, nimemaliza kazi yangu hapo. Bado hujasoma masomo ya Photoshop, hapo chini kuna linki tumeweka, jiunge. Masomo ya kompyuta, kama mtu bado hajajua masomo ya kompyuta Windows, hujui Windows ipoje, sijui nini, pia hapo chini kuna linki tumeweka, jiunge na masomo yetu.